Wito wa kikao, lakini kufungiwa wimbo wake ilikuwa ni kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ambayo ndio watu tunaifanya muda wote, na kwa sababu wimbo wenyewe uko kwenye mitandao ya kijamii na kuna sheria ambayo inaangalia eneo hilo la mitandao ya kijamii kwa maana ya sheria ya mitandao, na kuna wananchi ndio wanakuwa wanatumia mitandao. Kwa hiyo ufungiaji wa wimbo unafanyika kwa public kutaarifiwa kwamba wimbo fulani uko bandi.
Ndio.
Kwa hiyo umefanyika kwa njia hiyo, kwa hiyo umefungiwa.
Ni kuna hatua zipi huwa zinapitiwa kabla ya kutangaza kwamba wimbo fulani umefungiwa na ni vitu gani hasa huwa vinaangaliwa?
Kufungiwa kwa wimbo mara nyingi ni kutokana kwanza, kwa sababu tuna kamati za maudhui ambazo sasa zinafanya kazi kulingana na sheria tofauti tofauti. Sasa ukienda kwa mfano sheria ya TCRA ambayo inazungumzia maudhui kwenye vyombo vya habari kwa maana ya radios na television, wao wana kanuni yao maudhui ambayo yenyewe kazi yake ni kuangalia maudhui yanayoenda kwenye vyombo vya habari. Kwa wanapojiridhisha kazi fulani ina matatizo, inazuiliwa kuoneshwa kwenye chombo cha habari.
Ndio.
Sasa hiyo ni pamoja na TCRA wanaelekeza kwamba vyombo vya habari vyenyewe vinapaswa kuwa na zile kamati ndogo ndogo za ndani za kuchuja kazi yoyote ya sanaa, na sio tu kazi ya sanaa, nadhani pamoja na vipindi vingine kwa maana ya zile script na nini.
Ndio.
Kabla mtu hajaenda public, lazima amejiridhisha kwamba anachoenda kukitamka kwenye chombo cha habari kina maadili, lakini kama ni habari ni ya ukweli isiyolenga kumharibia mtu. Sasa kwa upande wa mitandao ya kijamii, sasa hiyo ni eneo ambalo lina changamoto kidogo kwamba wimbo unaweza ukabuniwa na msanii, na kwa sababu ni kazi ya ubunifu inaanzia kichwani kwa msanii. Kwa hiyo mimi kwa mfano nikikuangalia wewe, siwezi nikajua kichwani unawaza nini au una wimbo gani uko kichwani mwako. Ni hadi utakapo sikika au utakapoweka kwenye maandishi ndipo utajua kuna wimbo fulani umetoka.
Ndio.
Sasa kwa kawaida, kwa utaratibu uliopo, wimbo unapobuniwa unatakiwa kabla hujaenda public, kwa sheria tunazozitumia, kwa sababu tunatumia sheria ya ushuru wa forodha, kwamba kazi ya msanii inapoenda sokoni inatakiwa ilindwe. Ilindwe kwa maana ya kuwekewa stamp ya ushuru ya TRA, ambayo kazi ikienda sokoni sasa kwa mlaji inakuwa na utambulisho wake kwamba hii kazi ina stika ya TRA, ina stamp ile ya TRA. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ambayo imeshakaguliwa, imepitiwa na imethibitishwa iende kuuzwa kwa mlaji. Sasa hiyo ni kazi ambayo inaweza kuwekwa kwenye mfumo wa albamu, kwamba ni msanii ameenda karekodi albamu.
Ndio.
Changamoto iliyopo, wasanii wa kizazi kipya sasa hivi wana mfumo wa kuuza wimbo kwenye mfumo wa single, kwa maana ya wimbo mmoja mmoja.
Asante.
Yeah.
Ney, kuna ukaribu wa aina hiyo kati ya wasanii na Baraza la Sanaa Tanzania la Taifa?
Na sitaki kuwa mnafiki kwa sababu sina ugomvi na Baraza la Sanaa, kama ambavyo nikiulizwa huwa wanasema wao ni walezi wetu, wanatakiwa kuwa karibu na sisi na kutujengea mazingira ya kwamba sisi ni wazazi wenu, nyinyi ni watoto wetu, tutawafunza na tutawaonya. Umeelewa? Bahati mbaya sidhani kama kuna ukaribu sana kati ya wasanii na BASATA. Hili labda ni tatizo, ndio maana wanasema mzazi nyumbani ukiwa na watoto, usipotengeneza mazingira ya kucheka na watoto, kuwafundisha, kuwafunza, unakuwa ni mzazi ambaye labda ukitoka kazini ukirudi watoto wanakimbia kwenda kujificha au wanaenda kulala. Hili ni tatizo. Tatizo ambalo naliona kwamba ukaribu huu ambao anauzungumza ungekuwepo au utaratibu huu ungekuwepo, tusingekuwa tunasikia wimbo unafungiwa baada ya wiki moja. Hii swala lisingekuwepo kabisa. Yeah.
Sijamuelewa vizuri anaposema ukaribu anamaanisha nini? Au kwa mfano dada NEY wa Mitego mwenyewe kihistoria, toka ameanza shughuli za sanaa
Au tumpe muda afafanue.
Akilielezea hilo vizuri, ukaribu anaozungumzia ni upi?
Hebu tuelezee.
Kufuatana na swali uliloniuliza kwamba je, kuna ukaribu wowote kati ya wasanii na BASATA, ndilo nililolijibu. Pia ukizungumzia swala la wimbo kusikilizwa kabla haujaenda hewani, hili swala sidhani kama kuna msanii Tanzania ambaye anapeleka wimbo wake BASATA au COSOTA ukasikilizwa ukapigwa stamp and then ndio ukaenda redioni ukaruhusiwa. Ninachofahamu radio zina music department, si ndio?
Ndio.
Ambazo zinasikiliza mziki kabla haujaenda hewani na kuangalia je, una maneno makali ambayo hayatostahili kwenda hewani, Huu wimbo hauna maadili, kwa sababu wanajua wakipeleka wimbo hewani ambao hauna maadili kuna TCRA ambao watawaadhibu.
Ndio. Sawa sawa.
Mziki wetu hauendi bila hivyo. Ndio maana nikasema hiki ninachokijua kwa media zote zote ninazozijua, wanasikiliza mziki alafu wanakwambia huu wimbo utaenda hewani kwa sababu tumeona hauna tatizo, au huu wimbo una tatizo sehemu fulani ieditiwe. Hiki ndio ambacho ninakifahamu. Sijui utaratibu huu kwa BASATA kama upo kama ulivyoongea. Hilo sidhani hata kama kuna msanii anajua. Ndio maana nikasema hivi, tukirudi kwenye wimbo wa Pale Kati umepigwa ndani ya siku 7 kwenye media tangu ni utoe. It means media zote zimeona ule wimbo hauna tatizo.
Ndio.
Lakini tatizo limekuja kuona na BASATA. Ndio kitu ambacho nafikiri kila mtu aishangaa. Bora wimbo uliopita, lakini pale kati kila mtu ameshangaa tatizo ni nini.
Sawa. Sasa bado tupo pamoja 93.7 EFM. Mimi naitwa Makapanga, nipo na Seti na Mpoki na Radio DJ Spa. Hapa pale kati patamu umefungiwa kwa kuzingatia, yani kwa makosa yepi?
Kigezo kipi?
Tuambie hiki na hiki ndicho kilichosababisha.
Nadhani taarifa toe ilikuwa iko very clear kwamba kwanza nimweleze Nay kitu kimoja ambacho ni vizuri akakizingatia kwenye kazi anazokuwa anafanya.
Yeah.
Asibuni kazi ya sanaa kwa kutegemea kuna mtu ataichuja. Yaani primarily msanii anapofanya kazi ya sanaa, yani fikra zake za kwanza ni yeye ndio anakwenda kwenye jamii.
Mimi sijawahi kufanya kitu bila kwa kutegemea fulani ataichuja, kwa sababu unajua maadili yetu ya Tanzania.
Nadhani kwenye maelezo yako umesema wazi kwamba wewe unaamini kuna kamati za maudhui kwenye vyombo vya habari.
Kwamba ndio maana huwa zinaenda nyimbo, kwa sababu unakuwaga na uhakika na unachokifanya.
Hapana, dada,
Haukurudishwa pale kati, haikurudishwa shika adabu yako, ilienda kwenye public, lakini ilikuja kuonekana tatizo baadaye. Ndio maana nikasema hivi, na uhakika na ninachokifanya, na ndio maana zikipeleka huwa zinaenda.
Basi tuanzie hapo kwenye pale kati patamu kwanza.
ndio hapo nilikuwa nataka nifike huko kumwelewesha kwamba asiwe na dhana hiyo anapofanya shughuli za sanaa.
Sawa sawa, hiyo imefika.
Sasa kwenye wimbo wa Pale Kati ambao nadhani ndio unaotuweka hapa leo, pamoja na kwamba huko nyuma kihistoria ana tatizo kama hili kwenye kazi ambazo anakuwa anazalisha.
Ndio. Tuanzie hapa.
Wimbo hapa wa sasa hivi, tatizo kubwa la ule wimbo ni udhalilishaji wa mwanamke ambao umetumika kwenye cover za ule wimbo. Hilo ni la kwanza.
Ni cover.
Zile cover, hilo ni la kwanza. La pili ni maudhui ya ule wimbo, kwa maana ya kile kilichomo kwenye mashairi yake mle ndani. Kwa maana ya pale kati, katika hali ya kawaida tu ukiangalia zile picha, sisi kama watu ambao tunasimamia maadili kwenye sekta ya sanaa na tunaamini sanaa ni staha, sanaa sio kudhalilisha watu. Yaani kwamba sanaa ni kazi ambayo unaifanya, baba yako, mama yako, mtoto wako pale nyumbani akae angalie ile kazi ya sanaa. Tusikane kama walezi, tungeonekana watu ajabu kama tungeruhusu vitu kama hivyo viendelee kuharibu jamii yetu.
Kwa hiyo Mr. Kwizera, ikitokea Nay amebadilisha cover, wimbo unaruhusiwa?
Si cover, kumbuka nimezungumzia swala la maudhui ya wimbo. Kwa hiyo achana na cover. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna swala la cover ile, lakini kuna swala la maudhui yaliyoko kwenye wimbo.
Wapi hasa? Wapi hasa?
Si pale kati.
Pale kati ni neno. Sawa, ni maneno mawili ambayo pengine inaweza kawa na maana kila mmoja anavyoipokea kwa mimi nilivyoelewa. Lakini pointi ya msingi ukasema kwenye cover. Si ndio?
Nadhani kama ulisikiza vizuri, nilizungumzia vitu viwili.
Maudhui,
Maudhui na cover.
Na cover.
Maudhui ni kile kilichoko ndani ya ule wimbo, kwa maana ya mashairi ambayo yanatajwa kwenye ule wimbo, kwa maana ya yale maneno yanayotumika kwenye wimbo.
Ndio.
Lakini katika hali ya kawaida, si ndio? Ukiangalia cover, kwa maana ya zile picha ambazo zilikuwa zinatumika, sitaki nitaje kwa sababu kimsingi ukianza kueleza hapa kilichokuwa kinaonekana pale ni fedheha sana, kwamba ni kitu ambacho yaani katika hali ya kawaida kwenye sanaa hatuwezi kukiruhusu kikawepo.
Basi ni asante. Tuna muda tena, tutakuja kuendelea ili tuweze kumalizana vizuri.
Asante, asante.
Wewe ambaye unatusikiliza bado tupo pamoja hapa 93.7 EFM. Tutarudi mara baada ya habari.
Hii hawajapigana, hebu tuwachonganishe kwa.
We?
93.7 FM.
Kubwa kubwa za leo.